Queen Darleen na mume wake Isiaka Mtoro, ama bado pia tutawasikia kama
Queen Darleen kapewa talaka au bado? Kamaliza eda. Eda miezi mingapi?
Eda miezi mitatu.
miezi mitatu.
Alisema yule ustazi miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Miezi mitatu, kama miezi mitatu. Kama una mimba,
Kwa mfano eda miezi mitatu umekaa hujapewa talaka, hii inakuwaje?
baada ya miezi mitatu upo huru.
Kweli?
Baada ya miezi mitatu uko huru.
Kwa sababu hakuhudumii.
Kwa hiyo Queen Darleen anaweza kuanzisha mahusiano mapya.
Anaweza kuanzisha maisha. Ila kama umeachwa wakati una ujauzito mpaka ujifungue.
Ndoa inaendelea, ndio unaachika.
Ah, okay.
Sio ndoa endelee, unakaa eda bila mtu mpaka ujauzito ujifungue.
Utoke.
Ujifungue.
Ujifungue. Ujifungue.
Lakini kama unaweza ukavumilia mwenyewe eda, ukajivumilia, ukatulia, ukamheshimu, na inabidi hiyo eda yenyewe mwanaume akuhudumie kama kawaida.
Yeah, okay.
Hata kama uko kwa wazazi, uko wapi, lakini uhudumiwe kama kawaida.
Uhudumiwe vipi sasa?
Chakula, kila kitu.
Uhudumiwe na mwanaume,
Ndio sheria na
Sasa
sio?
mwanaume.
ukihudumiwa si bado ndoa ipo?
Si ndio ndoa tena hiyo?
Sio, yani hapa ndo una katika kukaa eda, katika kuachana. Ndo sheria inasema hivyo. Kwa sababu hapa kwenye eda mnaweza mkatazamia.
Yule ustazi wako kwani hayupo anaomba gani leo?
Yupo, yani
Ile wimbo ana nini?
Yaani anahudumiwaje sasa? Unaendelea kuvichukua vya mwanaume vya nini sasa unaendelea kuvichukua?
ngoja nikwambie eda manake ni kukaa kujitazamia. Pale Mwenyezi Mungu ameweka hekima kubwa sana. Mnaweza mkawa mliachana kwa hasira, lakini ndani ya miezi hii mkajikuta mnafanya nini? Mnapatana tena.
Lakini naishi nyumba moja.
Wewe.
Naachwa.
Au nyumba moja vyumba tofauti.
Inawezekana hivyo lakini uguswi.
Inategemea.
Mnaweza mkasameheana.
Kwa hiyo hiyo ni kutazamia.
Inategemea na zagazaga lenyewe.
Wenyewe.
Zangazanga lenyewe inategemea.
Sanga sanga.
Zanga zanga.
Kama mliona wenyewe nyinyi mnaona kama bwana tuliachana tu kwa sababu ya hasira, baada ya mwezi tarudiana. Lakini kisha ngoma ikipiga miezi mitatu ni semester hiyo.